Nimetoka Mount Kenya, Murang'a constituency. Murang'a constituency. Okay, nimetoka Murang'a County, Kiharu constituency, Muroradi Ward. Mimi yangu ya kwanza ni kuomba on Thursday Murang'a tutakuwa na maandamano na governor, my former governor Mwangi wa Iria amesha confirm. Na ndio manake nilikuwa naambia Wakenya wote, hii maandamano si ya Wajaluo pekee. Hii maandamano ni ya kila Mkenya mwenye maisha, mwenye gharama ya maisha iko juu, mwenye amefinyika na gharama ya maisha na mwenye amechoka na hii serikali. So leo my former governor Mwangi wa Iria asha confirmia, nimempigia simu, ameniambia on Thursday kila mtu mwenye ako hapa mnaweza pia mtu support. Pia sisi tunakuwa maandamano ya Nairobi. Number 2, nataka kuongelesha viongozi wa Mount Kenya. Wakati tulikuwa tunapitisha BBI, kuna point moja tulikuwa tunasisitiza. Ilikuwa inaitwa one man, one vote, one shilling. Hiyo ndio ilikuwa inasukuma kila mtu wa Mount Kenya apate haki yake katika share ya national resource kutoka kwa serikali. Hao watu wa UDA wenye saa hii wako huko, wengi ni wale walipiga hiyo BBI. Ni jambo la kusikitisha kuona mbunge wa Githunguri anaitwa Gathoni Wamuchomba, yeye ameandikia Senate Speaker akitaka kuleta hiyo mswada kupitia mlango ya nyuma, na yeye mwenyewe ndiye alikuwa mstari wa kwanza kuipinga hiyo BBI.
Wamuchomba.
Hiyo BBI ndio ingefanya mtu wa Mount Kenya, kama ni basari tunapata basari the same na mtu mwenye ako Garissa na mwenye ako Lamu. Juu sioni essence ya kama constituency kama ya Ruiru iko na over 800,000 votes ina compete na constituency iko Lamu iko na over 20,000, sorry, 20,000 registered votes. Wanapata the CDF the same, national resource inakuja the same, na wao watu wa Mount Kenya walipinga hiyo BBI wakisema ati imekuja kujigawia viti. Kama kuna serikali imejigawia viti ni hii serikali ya UDA. Juu hakuna vile constitution inaweza state vizuri CES wasipite 23 na watu wamekuja wakajipea 50. So nataka kuambia viongozi wetu wa Mount Kenya, wacheni kufinya watu. Hakuna vile Kiharu constituency tuko 125,000 registered voters, unaweza share na mtu wa Garissa Township constituency wenye hawajafika hata 40,000. Hiyo ni kumaanisha kuna services zingine hatutapata, nyinyi mtakuwa mnapata. So nataka kuambia viongozi wetu wa Mount Kenya, tumewaonea 18 na tumewaonea mbali sana. This time round mtapata ile opposition hamjaipata Central Province ama Central Region. Jambo ingine ni vita saa hii iko ya mambo na pombe.